Kuna kitu nataka tuelewane. Baada ya ratiba ya CAF Champions League kutoka, wachambuzi wengi kwenye social media, kwenye maredio yao wanazungumzia ugumu ambao Yanga anaenda kukutana nao. Hawazungumzii ugumu ambao Simba anaenda kukutana nao. Ni kama vitisho hivi, na nimeona mpaka baadhi ya wachezaji wa Simba wanasema wao kukutana na Ahly ni kitu cha kawaida na ni rahisi. Yanga inaweza ikawa big surprise kwa watu, na hasa baada ya kupoteza mchezo na Azam. Watu wengi wengine wanasema kama mmewashindwa Azam naweza Mamelodi. Kwanza ni mechi mbili tofauti, zina approach na preparation za aina mbili tofauti, lakini ni advantage kwa Yanga. Watanzania wenyewe hususan hawa wachambuzi wetu wa mpira wameifanya Yanga ni zaidi ya underdog kwenye hii mechi. Inawezekana ikawa sahihi, lakini ina advantage kubwa sana kwa Young Africans kwa sababu mentally watakuja kwenye hiyo mechi kama underdog, wakiwa hawana pressure. Wao wanachotafuta ni heshima. Timu ikiingia na hiyo approach itakuwa big surprise, itakuwa big surprise kwa Watanzania, big surprise kwa South Africa, lakini na kwa mpira wenyewe Afrika nzima. Sisemi Yanga ana uhakika wa qualify unapocheza na timu kubwa kama Mamelodi, wala sisemi kwamba Simba wamepata timu dhaifu. Ahly ndio bingwa mtetezi, klabu bora ya karne. Simba pamoja na kwamba wanasema ni rahisi kwao, lakini lini Simba washai kuitoa Ahly? Kuifunga? Hata Yanga kishai kuwafunga. Inawezekana Simba wameifunga mara nyingi Ahly, lakini hajawahi kuwatoa. Sasa mnapoiweka kwamba Yanga ndo anakutana na timu kubwa zaidi au ndo mechi mbaya zaidi kuliko Simba, hii ni nzuri sana kwa Yanga sana tena, wala washabiki wa Yanga wala sione hii ni karaha, waone uzuri tu. Simba wanasema Ahly ni kawaida, tuna Ahly juzi tumetoka kucheza nao tumedraw kwao. Sitaki kusema mengi, lakini mimi ukiniwekea mfano turufu, Yanga acheze na Ahly kwenye Champions League quarter final au Mamelodi, ningechagua kucheza na Mamelodi. Hapana kusikia neno linaloitwa Waarabu mimi. Hapana tena, wanamaliza nyumbani kwa Waarabu. Very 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 tough kwa timu zote mbili, lakini hii inavyowekwa kwamba Yanga ndo anakutana na kwa sababu ameshinda Super Cup na nini, kihistoria, kimataji, kiutajiri, kiushabiki, kwa kila kitu Ahly amewaacha mbali sana Mamelodi. Ahly iko juu kwenye mpira hapa, alafu klabu nyingine zote sisi Afrika tunafuata. Namba 1 Ahly, namba 2 Ahly, namba 3 Ahly, namba 4 Ahly, alafu kuanzia namba 5 ndo clubs nyingine zote zinafuata, zinagombea, lakini zile namba 4 za juu zote ni Ahly. Yaani ukiulizwa club gani bora Afrika, namba 1 taja Ahly, namba 2 taja Ahly, namba 3 taja Ahly, namba 4 taja Al Ahly, namba 5 sasa ndo chagua, wataanza Mamelodi, wataanza Yanga, wataanza Simba, wataanza Kaizer Chiefs au Wydad Casablanca. Kwa hiyo mnapoichukulia poa Ahly, raha na uzuri siku hizi dunia ya social media wanasoma Waarabu, na mtu anaingia tu kwenye Google Translate anaweka, kumbe wanatuchukulia sisi kawaida basi. Na Yanga hii sio mechi nyepesi vile vile. Hii sio mechi ambayo unaweza ukaona eti Mamelodi, hapana hapana hapana. Wako sharp kwa sababu ile sharpness yao ndo mimi inanipa hofu. Tat, tat, tat. Hasa wakivuka eneo la pili. Na wanaweza wakafanya chochote away. Muona record zao kwenye Champions League hii. Chochote wanaweza kufanya. Lakini pia wanafungika. Wamefungwa na Mazembe. Wakaenda kushinda kwao. Matokeo yake mshindi kapatikana kwa penalti, au sio jamani? Sasa kama wanafungwa na Mazembe na sisi Mazembe tuliwapa 3, kuna shida gani sisi kuwafunga wao? Ni mipango, maandalizi, utimamu wa kimwili.
Na tuna muda mrefu kidogo hapa wa kwenda mpaka tarehe 30. Kwa mimi nadhani nafasi tunayo 10 days zilizobaki hizi, coaches wetu wakikaa vizuri wakatengeneza mipango. Ninaona watu wanatishana. Jana nimeona kuna mtu kaandika makala ndefu anasema jana makocha wa Mamelodi wamekutana kuangalia udhaifu wa timu yao katika mechi hii na hii na hii. Baadaye wakafanya kikao, wakazungumza, wakaangalia makosa. Leo wanakwenda mazoezini kuambia wachezaji wao. Mtanzania muongo tu, mchambuzi mmoja muongo. Wewe utajuaje habari ya Mamelodi kwamba jana walikuwa wanaangalia mechi za nyuma za timu nyingine, leo ndo wanakutana na wachezaji wao? Unajuaje? Hii mpango ya ndani ya timu. Lakini yote katika kuwatisha Yanga ambayo nzuri nzuri nzuri. Kwa hiyo Yanga makocha wao kule hawakai kuangalia Mamelodi na ubora wao na wao kujiangalia udhaifu wao, isipokuwa Mamelodi. Huyo ni mchambuzi, sitaki kumtaja jina, lakini kwangu mimi it's not bad kwa sababu itatusaidia kuingia tukiwa na utulivu. Kwanza hatuna cha kulose, hilo liwe wazi kabisa. Ikitokea tumetolewa robo finali, malengo yetu yalikuwa group stage, tumevuka, tumefika mpaka quarter final. Kwangu mimi we have nothing to lose, ingawa tunahitaji kuna semi final, we have nothing. Kwa hiyo hatuwezi kucheza pressure ya nini? Pressure ya nini? Yaani mechi kama hizi hutaki kucheza kabisa na pressure. Hata washabiki, twendeni tuka support team, twendeni tukaungane, twendeni kama Young Africans tuungane kujaa uwanjani. Sababu mi challenge yangu na watu wa Yanga ni moja tu, moja tu, moja tu. Yanga kwenda mpirani kwenye mechi kama hizi, hapo kusema kweli mnatuangusha sana. Na mimi binafsi jambo linaniuma. Yaani sikumbuki mara mwisho tulijaza at least 90% lini. Tumecheza mamechi makubwa hapa sana miaka miwili. Labda ile fainali ile ndo tulijaa 100%. Na zile nyingine tena zilikuwa tunapewa mpata nani bedere. Sijui challenge hii ni nini. Tukisema leo Baka Day tunavaa misuli, tukisema lakini hatujai. Hatuendi uwanjani kwa 100%. Imagine mechi kana Mamelodi. Hivi kweli watu wapigiwe kelele jamani njooni uwanjani? Kweli? Quarter finals ya Champions League tena versus Mamelodi Pretoria Sundowns. Yaani kweli kunahitajika hapa mbele kwa ya kusema njooni, watu waende kwenye mwenge, waende zao Tandika, waende zao wapi, kuwahimiza mje uwanjani? Is it fair? Kwa klabu ambayo inakupa ubingwa mfululizo, imekwenda Champions League group stage, imevuka, imeingia quarter finals, mechi iko nyumbani, weekend Jumamosi usiku ushamaliza kufuturu, kinakufanya ukae nyumbani nini? Sasa sijui challenge hii inatokana nini. Wakati mwingine uongozi kama mwaka jana walikuwa basi tuwape tiketi bure, tuwanunulie tiketi washabiki. Basi hata zile mechi ambazo tiketi zinanunuliwa pia hamji uwanjani. Mechi nyingi tu tiketi wamenunua uongozi wa Yanga, tumenunua kila mtu binafsi, ukanunua 500 huyu wafu, basi hamwendi uwanjani. Sielewi changamoto ni nini, sielewi kusema kweli. Na sasa hivi imekuwa ni trending, sio Yanga tu, hata Simba mechi yao ya mwisho tena mechi decision na nani wale wanaitwa walicheza Galaxy sijui. Imagine uwanja hawajafika hata 15,000. Watanzania tumerogwa wapi sasa hivi? Tuko tunasifika sasa hivi Afrika, tuko tunatamba kwa tunaongoza kwa kujaza viwanja. Ile ni mechi muhimu kwao, lakini watu 15,000 hawajafika. Can you imagine? Nimemuona wale wasemaji wa Simba mpaka kwenye mabasi wanapanda madaladala, sijui yale magari ya nini yanaitwa yale ya mwendo kasi, kuchangamsha na kuwaleta watu. Wanaimba mule hey, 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 hey. Lakini watu 20,000 hawajafika. Kenge mnakwama wapi? Ha?
Simba Yanga.
Zote mbili, si mechi na Galaxy umefika watu 20,000 pale. Sio Simba tu, hata Yanga. Mechi ya juzi imecheza hapa na Galaxy, umefika watu 20,000. Mechi muhimu. Approach au nini kinasababisha? Tunaenda kucheza mechi hapa na Belouizdad, mechi muhimu kweli kweli. Naangalia huku kote hakuna watu. Na challenge gani?
Sababu clubs zinatumia hela nyingi sana kujiandaa na haya mashindano. Mechi moja kwenda away Algeria haiwezi kupungua less than dola laki, milioni 250. Nategemea unapocheza hapa mechi, kwa mfano Simba ndio kucheza na Sundowns, Simba ndio kucheza na Ahly, mechi moja kwenda away gharama yake kusafirisha timu, wachezaji, malazi, si haipungui dola laki, allowance za wachezaji na makocha na nini. Dola laki ile haipaswi kutoka mfukoni kwa Ghalib wala kwa Mo wala kwenye management za club. Inapaswa itoke katika mechi ya hapa za nyumbani, mechi ya Simba na Ahly, mechi ya Yanga na Sundowns, zijaze. Ukipata hapa 6 to 700 million, maana yake unatenga dola laki milioni 250, unasafirisha timu comfort. Yani mtafanya hiki, mtafanya vibweka hivi, mtafanya vibweka hivi, lakini cha kwanza watu wajae uwanjani. Chochote mtakachofanya ni ziada. Mechi moja mimi najua haiwezi kupungua kupeleka Simba na Ahly kule Cairo chini ya dola 90,000 mpaka laki. Even mechi ya Sundowns hapo. Hizo pesa atoe Ghalib au atoe Mohamed. Washabiki ukijaza pale watu 50,000, kuanzia 50,000 unapata 6 to 700 million. Kwa hiyo club maandalizi mengine ya hapa wanakuwa shamaliza, lakini wamebaki na fungu lililotokana na washabiki wao kwenda kwenye mechi za away. Tukirudi Simba au Yanga wameshinda, washabiki mtajazana pale airport. Mmoja wapo akiingia nusu finali au zote mbili, itakuwaje pale airport? Hasa kama mmeshajiandaa kushangilia timu airport kuzipokea, why hamwendi uwanjani kushangilia hizo timu zinapocheza? Yaani vipi ufanye maandalizi ya kupokea Young Africans imeitoa Sundowns au Simba imeitoa Ahly kwenye robo finali, lakini mechi imechezwa pale kwa Mkapa, hujenda, kiingilio umekuweka 5,000 sio 7,000, afu nakuona unavua shati Yanga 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 gani wewe, uendi mpirani wa wapi? Afu mwingine anakatandika tu au sokota dakika 10 tu pale, takwa mguu unakwenda. Mwingine anakaa keko, lakini kaweka banda kubwa na kavaa jezi yake Yanga, uende mpirani. Sasa hii ndio jambo ambalo kusema kweli tubadilishe, turudi tulipokuwa, kwamba tunasifiwa kwa kujaza uwanja. Timu ya taifa ilikuwa ikicheza hapa. Sasa hivi mechi ndio kuchezwa Azerbaijan, nini inaitwa nchi gani? Azerbaijan si Azerbaijan si hapa umleti mtu uwanjani eh? Azerbaijan ndio hiyo hiyo. Hai, kuna nchi waliniambia wale balozi wa Burundi wamekuja hapa kucheza na Cameroon si na nchi gani? Ukiacha vigezo vingine, kigezo chao wanakwambia Tanzania watu wanakwenda uwanjani. Yes. Sudani wanakuja hapa, El Hilal wanataka kucheza ligi hapa. Sifa sio sifa nyingine, kwenda uwanjani ndio sifa yetu ilikuwa, lakini sasa tunaanza kuipoteza. Basi mimi niwashukuru katika hilo na niwaombee kila la kheri Young Africans. Kama Mtanzania taona raha siku moja timu zote mbili zinakwenda semifinal. Sasa kutamka kuwaombea kheri Watanzania wenzangu, lakini wakiwa Simba inahitaji moyo. Sisi tuendelee tu tuombeane kheri Young Africans inshallah. Hao wengine Allahu a'lam bimuradi, tajua Mungu na makamati yake aliyoweka juu yao. Haya.